Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
E bwana mtazamaji wa PTVTanzania, hiki bwana ni kichwa kipya kabisa kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava.
Mimi kama mimi namkubali Diamond sana.
Unamkubali Diamondplatnumz Simba baba lao?
Diamond, Konde, anaweza nikapiga hata vionjo vyao, ila leo nitalambisha hata kionjo cha Diamondplatnumz.
E bwana, tupe kionjo cha nyimbo yoyote ya mwanamuziki Diamondplatnumz baba lao. Karibu.
Oh na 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 na. Hey, hello. Hapo vipi sijui unanisikia? Hello. Na maneno natamani kukwambia. Hello. Tafadhali usije nikatia. Hello, oh, oh. Ona mpaka nasahau kusalimia. Habari gani? Leo nimekumbuka sana na mama yangu tokuajaga. Vipi nyumbani, hali ya mumeo na wana na anti Shani uchimwaga.
E bwana, inatosha, inatosha mzee. Labda hiyo ni nyimbo gani hiyo ya mwanamuziki Diamondplatnumz?
Hii nyimbo inaitwa I Miss You Diamond.
Inaitwa I Miss You kutoka kwa Diamondplatnumz.
Maana nyimbo nikiipiga kuna mtu namuwaza namfikiria sana. Unajua wakati wote alivyoniacha bwana. Yeah.
Inaonekana kijana ni kijana mdogo sana, lakini inaonekana ulishaanza mahusiano ukawa na baby baby ambaye anachezea kifua chako ama vipi?
Hamna, uje bwana kwa rika sasa, yani kwa miaka sasa hivi mtu kishafika miaka 18 19 unaruhusiwa kufanya kitu chochote. Na mimi mlango nishafika miaka 18, kwa hiyo naruhusiwa kufanya kitu chochote.
Kuingia rasmi kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, labda ni msanii gani ambaye alikuinspire ukajikuta yeye ni moja ya vijana ambao wanatamani kufanya mziki wa Bongo Flava?
Msanii ambaye alionifanya mpaka nitamani muziki ni Harmonize. Maana yeye kapitia katika ugumu kama tulivyopitia sisi vile. Kaforce katoka kijijini kaja mjini hapa kafight hivyo yani. Yeah. Wewe acha tu ndio hivyo bwana, na fight na fight na si one day tatoboa tu. Maana kubwa ni imani. Yeah.
Sasa hivi umefikia hatua ipi tangia uanze harakati harakati za mziki?
Kwa kusema ukweli naona yani namshukuru Mungu kwanza kwa mwenyewe msanii pia nishatoa hata nyimbo mbili, namshukuru Mungu, ila bado sizisambaza tu. Lakini kwa washikaji ambao nakaa nao karibu wananiambia kwamba ngoma zangu kali. Kwa hapa na mpango kutoa ngoma tatu. Nikajaribu bahati bwana, kama nitakuwa na bahati ndio hivyo nitachukuliwa na mimi pia.
Connection zikoje kwa upande wako?
Bado sina connection yoyote. Tena pata kama itatokea mtu yani atanidhamini hata niambie chochote nitakupa, lakini nipate kurekodi ngoma zangu tu na kutoa video nitamshukuru Mungu. Yeah.
Una audio ngapi mpaka sasa?
Na audio mbili.
Na kwa audio mbili tayari zimeshakuwa recorded tayari unazo?
Hapo moja ipo YouTube, nyingine bado sijaisambaza, ila moja ipo YouTube kabisa ishakuwa fresh kabisa. Yeah.
Una mtu yoyote ambaye anasimamia kazi zako ama bado una hustle mwenyewe?
Hapa kwa kusema kweli naso mwenyewe, ila wapo tu watu kidogo ambao wanipanipa tagi kama kitu chochote kitapelea watanipa company kidogo kuongezea. Ndio hivyo, maana unajua tukienda studio lazima kidogo tutoe vichange vile wakati wa kurekodi.
E bwana, tumeona vijana wengi ambao mnaingia kwenye hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Unakuta yani ule mtaa ambao unaishi warembo, unapenda sana kupapalikia vijana kama nyinyi. Vipi kwa upande wako?
Haya so yani yananikuta sana ila mimi kama mimi yani kwa huko mtaani kwetu na kuswazi uswazi unajua na kengo kwa wenyewe nasema hawajatulia vicheche, kwa hiyo mimi nakuwa napotezea, sina time nao. Naweza nikakaa mtongani kina nachukua mwanamke wa Mbezi huko ambaye anakatulia. Yeah.
Wewe unachagua warembo unaowataka wewe, sio wale wanaojileta.
Hamna, wengine unajua wengine wana kitu kinaitwa dharau. Kwa sababu mtu akiona mtu na gita wengine wanakukubali, lakini mwingine anakuta anachukua ni kawaida tu mpaka hadi siku ya kutoka ndio hivyo yani.
Ukiangalia mziki sasa hivi bwana umebadilika. Labda wewe kwa upande wako umejipangaje kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kivingine kidogo kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava?
Mimi kama mimi nilivyojipanga, ujue asilimia kubwa wasanii hapa Bongo hapa Wanatumia sana njia moja, hapo ndo kitu ambacho kinawafelisha. Ndio maana mimi kama nilivyojipanga sijipanga na njia moja. Napiga na rap, natembea Bongo Flava kawaida, natembea Baibuda, muziki ya kulalamika, Afro pop, sweet reggae na yani kwa Tanzania kama Tanzania mtu ambaye anatembea sana miondoko kwa sweet reggae ni Rayvanny. Kama Mungu atanisaidia mimi katoka, labda mimi nitakuwa wa pili. Hivyo ni kwa sijajipanga kwa kutumia njia moja na njia kidogo tofauti tofauti, yani za kubadilika badilika. Ndio hivyo.
Bwana, vijana kama nyinyi mnaingia kwenye mziki lakini unakuta mnajihusisha na yale mambo ya kwenda kuwaona wazee ama kukanyaga nyungu hivi ili kuhakikisha kwamba unaingia nyota yako ikiwa inang'aa kidogo na unapokelewa sawa sawa kabisa.
Hapana, hiyo so kwa wote. So kwa wote.
Haujaenda kanyaga nyungu ama kuwaona wazee wakupe mikoba hivi?
Ningekuwa nimeenda kukanyaga sasa hivi nishatoka, sipo hapa. Ndio hivyo yani. Ningekuwa niko mbele huko na mimi nishaanza kuonekana kwenye ma TV kama kina Zuchu, wakina Diamond, Harmonize, Ibraah, ila mimi nipo tu mtaani na nasikiliza nyota yangu. Kana nyota nzuri na nyota mbaya.
Kwa hiyo hautamani kabisa kwenda kuwaona wazee?
Maana kwanza ukiangalia wengine tumepitia katika maadili ya mavio, dini kidogo tumeisoma, kwa vitu kama vinakuwa haviruhusiwi kwa upande wetu. Kama na nyota basi Mungu na imani atanisaidia tu.
Kwa sababu mimi nilishawahi kupiga story na kijana moja hivi. Yule kijana bwana alinionyesha bonge la hirizi, hirizi napumua begani. Akasema bwana, hii hirizi bwana ndio inanipa kula na kuishi mjini hapa na kwenye hii tasnia yangu, kwenye hii fani yangu ambayo naifanya. Wewe labda begani hapo kuna mzigo ama hamna?
Yaani umeona hapa nilipo niko empty tu, nipo mimi kama mimi. Nipo mimi kama mimi hapa nilipo.
Hauna mzigo ambao unapumua begani?
Laiti kama ingelikuwa hivyo, kama nilivyokuambia niko mbele huko. Sasa hivi hapa sionekaniki tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda watakupataje wale watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia microphone za PTVTanzania? Wanaweza wakahitaji labda kukusaidia, wanaweza wakakupata vipi?
Kwa YouTube natumia Layzone TZ. Sasa hapa vingine da kusema kuweka namba nao kwa mtihani kidogo.
Unaogopa kutaja namba yako kwa sababu warembo wanaweza kukupigia simu bwana.
Ukipiga simu na warembo si ndio vizuri. Huwezi jua mrembo mwingine maisha yake labda kaa super kidogo akakusave. Ila namba yangu ya simu inapatikana kwa 0 ya Airtel kwa 0787 38 43 28. Tigo 0655 41 28 52.
E bwana mtazamaji wa PTVTanzania, hiki bwana ni kichwa kipya kabisa kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kijana ameonyesha mauwezo yake, anapiga gitaa hapa, lakini pia amejaribu kutoa kionjo kimoja tu kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia katuonesha bwana kionjo cha mwanamuziki wa Harmonize Konde Boy.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja. Tubaki katika njia kuu, kwa sababu mambo mengine yani hayana hata faida, kwa sababu unaweza ukawa na mademu hata 8, unaweza ukawa na mademu hata 10, lakini mwisho wa siku wewe ndio utafuta matatizo, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unatafuta matatizo alafu hawana faida yoyote, kwa sababu wanawake 10 na mwanamke mmoja wote sawa, wote.